So wadau, as you can see, jana niliwaambia niko na manguo hapa ambazo nakunja na zinani challenge kiasi. So I've thought of an idea ni aje naweza zifix, na nimeamua juu zimekuwa hapa for a while. Kwanza ni sort the kind of clothes ziko na zenye zimeraruka. I think ilikuwa imeraruka hapa, hizo zinaenda. Kwanza ni sort nguo na kulingana na ni ya nani. Huyo ni Wambui, huyo ni Eliana, huyo ni Eliana, huyo ni Kevin, huyo ni mimi. Sasa zikiwa hivi itakuwa easier for me to fold. So tuende tu na ni nani. Huyo ni Wambui, huyo ni Wambui. This is Wambui. This is So kama mnavyoona guys, it looks much better. So nimesort nguo kulingana na ni za nani. Hizi ni zangu, hizi ni za Kevin. Huyu ni Wambui na huyu ni Eliana. Na hizo zenye ziko kwa window ni zenye nilikuwa nimeshaanza kukunja. Hizi ni dresses za Eliana, zile vitu tutaweka kwa hanger. Na hizi ni dresses zangu na zile vitu za kupiga pasi. Na hapa chini kuna trousers nilikuwa nimeanza kukunja, na hapa kuna towel. So the thing is, venye nikisort hivi nilikuwa na make sure kitu yongine yoyote maybe kama towel ama bed sheets inakunja hapo hapo. So saa hii itakuwa easier, na saa hii nimepata space ya kukunjia nguo. Aka ni kadogo, utu tu vitu tudogo na tuweka hapa. Unajua ile design unasemanga, sitaki kupata mtoto mwingine lakini nguo hautupi. So nguo tunaweka hapa. Nitawabeba one of these fine days niwapeleke kwenye tunapelekanga nguo zenye mtarudi mnunue kwa mtushi. Alafu ni poa pia ukae ukiwa hydrated, na zile sasa basket zitanisaidia kumove hizi nguo around. So the next step itakuwa kuchukua nguo zangu ama za mtu mwingine yoyote, nianzie za kila mtu moja moja, alafu ka tunaenda. But nitaanzia na za watoto juu ndizo mingi. Yes. Guys, najua hamtaniamini nikiwaambia in less than 5 minutes I'm done with Eliana's clothes. Hivi ndivyo mi hukunja trouser za watoi. Hizi ni tops, t-shirt kama kawaida, na hizi sasa manguo zinaenda kwa hanger, unaona? Saa zingine sisi ndio sijifanyia kazi kwe mop ni kuskata kila kitu kila mahali. So nachukua hizi za Eliana saa hii naziondoa nizipeleke kwake, alafu sasa nikuje nifanye za Wambui. Nimefikiria before nipeleke nguo za Eliana, maybe niwaonyeshe venye mi hukunja hizi trouser watoto, yeah? So una spread trouser hivyo, alafu unaekanilia hivyo, unakuwa mara mbili, alafu una fold hivyo, unaweza fold mara tatu hivyo hivyo, alafu unakuja unaituck hapa ndani, unaona? Juu watoi wako na tendency ya kwenda kujitolea manguo, na ukiwa umeipanga tu kama kawaida, ataenda na ataitoanisha alafu ataiacha huko, unaona? Sasa ikiwa hivyo inakuwa easy hata kupanga, hata wakitoanisha bado itakuwa iko sorted. So unaona, hii nyingine niko nayo sasa, hii ni ya Wambui, nimeifanya tu the same thing hivi, unaekanilia hivi mara mbili, una fold hivyo mara moja. Sasa haka ni kadogo tu, unakuja unakataka hapa ndani hii hivyo, unaona? Twingine tunakaa flat vizuri na twingine tunasumbua. So unaona ako kanakaa tu vizuri. Yes, namna hiyo. Hey guys, once again Wambui all done in less than 5 minutes. Sijui kama mnaona progress. Yes, sijui kama mnaona tuko kwa window pale manguo zinapungua. Sasa za watoi ndio hizo zinaelekea kuisha. Hapa kuna kofia, alafu hapa kuna socks nimepata moja moja. Hii ni resort ya kuweka nguo hivyo, nilikuwa nimeweka madhogodhanio. Unaona? Sasa hizi socks niambie ama niulize kwenye ziko, sijui. Na hii inakuanga issue huku kwetu. Socks sijui hizo huenda wapi. Sasa nayo hii ni mboshori, ilikuwa ya Eliana, nimeiona huku kwa manguo. Na winter is coming, so tutavalisha Wambui. Hey guys, kama mnavyoona sasa Ruth is all done. Hizi ni zangu sasa zimemalizika, na hizi ni zenye zinakuja kwa hanger. So saa hii nibebe hizi zangu nipeleke. Sijui kama mnaona progress. Sijui kama mnaona progress. Wacha sasa nikuje nimalizie na Kevu, alafu sasa nijue ni aje. Hey, Wadau, so hapa ni Kevin, all done. All done, guys. Oneni. Oneni, hakuna manguo. Sasa hizi ni zenye nilikuwa nimesahau sahau. Alafu hapa kuna ka kitchen towel na hapa kwa floor kuna towel kadhaa. So the only thing imebaki sasa ni ku tidy up. Kukuja kutoa sasa hizi vitu zingine. Nikishapeleka za Kevin ni change mattress cover, alafu nitengeneze kitanda. Lakini shida moja. Shida moja, wacha niwageuzie kamera niwaambie. Shida ambayo niko nayo kwa hii nyumba ni ya kwamba manguo haziishangi. Manguo kwa hii nyumba haziishi. Kasa hii tunaongea nguo za white zinafua. Si umeona kwa hizi nguo zote hakuna nguo ya white? Nguo za white zinafua, bed sheets zinagoja. Sasa hizo tena, hiyo ni either tena nikunje leo jioni ama niziekelee hapa juu kwa sababu tuna Trockner, alafu tena ijae. Sasa sijui hii kitu itaisha lini ama tip ni gani. Sijui kama tip ni nikitoa hapo hapo na kunja hapo hapo. Saa zingine haiwork, saa zingine haiwork kwa sababu kasa hii nimemalizana na manguo, it's 1, ni 12:52, nafaa kufikiria ni nini napika lunch ndio wasee wakikuja wakitoka shule na mzee akitoka job akute kuna food. Si eti mimi sifanyangi kazi, mimi hufanya job night shift, mimi ni mzee wa usiku, maneno za mchana mimi siezani. So mimi huchapa job usiku alafu nakuja napeleka watu hii kindergarten. So nalala kitu 8:30 ama 9. Of course narudi kwa nyumba by 8:15, so siwezi lala 8:30. So around 9 ama 9:30 nalala, alafu naamka 2. 2 nikiamka na make lunch. Ni make lunch na nioge before watu hii wakuje. Watu hii wakikuja, of course tunakula, tunafanya tu activities, alafu inafika time ya kupeleka bed, wanalala. Saa zingine naweza manage kulala jioni before niingie job juu natokanga kwa nyumba 8, but saa zingine si manage. So it's not easy. Maisha huku Germany sio rahisi. He, sio rahisi. Siku moja nitawafanyia ka routine, like routine yangu ya siku moja. Venye natoka job usiku, venye nakuja huku natayarisha watu wengine nawapeleka kindergarten. Hivyo routine siku moja nitawafanyia. Niambieni kama mnaweza kuwa interested na such a thing.